Mnakuwa mko ndani mnapoenda ulimwenguni? Mnakuwa nyumbani? Mnakuwa mmelala? Mnakuwa wapi? Wapi huko? Mnakuwa ulimwenguni. Tuenende ulimwenguni. Amna.
Tuenende ulimwenguni tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ngoja kwanza. Mtu ili awe mwanafunzi lazima alikuwa rafiki yako. Wangapi wana marafiki ambao sio Waadventista wa Sabato? Sio hivyo unavyodhani, marafiki. Wangapi wanajifunza nao? Sasa unyooshe kwa ujasiri, mbona? Barikiweni sana. Nitafuatilia. Nitafuatilia kama mnajifunza kweli. Kama unajifunza barikiwa sana. Hakuna faida ya kuwa na rafiki anayekununulia tu chips afu imeisha. Yaani ni hivi, namaanisha hivi, ni bora mtu akunyime ugali kuliko neno la Mungu.
Kuna hiyo kamati Kristo ambayo ile ile na sasa ile pale
Maana neno ndilo linalotoa vyote.
setting za hii kwenye
Neno ni uzima, neno ni maji.
hiyo ndio shida.
Tunasema maji ni uhai, si ndio? Neno ni maji ya uzima. Neno ni njia na kweli na uzima. Neno lina nguvu, neno linaokoa, neno linaponya, neno linafanya hata waliokata tamaa kupata matumaini. Sasa basi, wakishaenda ulimwenguni wakawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyaishi au kuyashika. Wangapi wamefungua Biblia zao wanaenda pamoja na mimi? Usinyamaze. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na sijui nisemeje. Wangapi wanaichi kitabu? Kama una hicho kitabu punga mkono. Nikusaidie kusoma. Adventist Home au Siri ya Ustawi wa Familia. Wangapi wanacho? Punga tu mahali ulipo. Wamekuwa wawili. Alo, hata kwaya hamna. Sasa si kitabu? Lakini ni mchungaji, sio kwaya. Nimesema kwaya mnacho? Kipo. Angalia usimshuhudie jirani yako. Sijasema. Sasa hichi kitabu kitakusaidia kujua hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na ya nne mpaka ya saba. Kwa nini saba? Saba maana yake ukamilifu. Ninapozungumzia hatua ya kwanza, kijana anaanza kujengwa pale kabla hajaenda kuwa mwanataasisi wa familia, anaanza kujengwa pale. Kisha anafundishwa namna ya kutafuta njia sahihi itakayomfanya anapoelekea kwenye taasisi awe mtu kamili. Sema mtu kamili, unamjua? Nani anamjua mtu kamili? Nilisoma kitabu fulani cha mwandishi mahiri anaitwa Paul Semba. Ilikuwa ni sura ya kwanza. Ameandika ujumbe makini sana. Amesema unapotafuta mtu sahihi hakikisha na wewe ni nani? Usitafute aliye sahihi na wakati wewe sio sahihi. Na kabla sijamaliza, maana ndo namaliza hivyo, Yaani ndio namaliza wakati wewe umeshika nani hii unapiga simu zisizopokelewa, mimi namaliza.
Sema anamaliza. Anamaliza. Napenda ninukuu kitu fulani. Napenda ninukuu kitu fulani hapa. Yaani hata ukate. Sinajua tu ni ibilisi, hamna cha TANESCO au kuna engineer huko. Napenda ninukuu kitu fulani katika kitabu. Kitabu nikikisoma na tabasamu tu mwenyewe. Unajua kusoma vitabu kuna raha. Katika ukurasa ule wa 42 na ikiwa ni sura ya tatu. Ikiwa ni sura ya tatu. Dondoo iliyotengenezwa katika paragrafu hii, katika paragrafu C, matendo ya imani. Matendo ya nini? Ya imani. Kila tendo linalotendwa na mwanadamu au Mkristo ni matokeo ya kile alichokifanyaje? Sema alichokiamini. Hatutaweza kutenda, hatutaweza kujua kwamba kuna matokeo halisi ndani ya utume kama aliyesema enendeni hatujafanya nini. Hichi kisa wachungaji wengi wanapenda kukitumia, na mimi nikikitumia sio mbaya. Hata mimi napenda kukitumia kwa sababu tusipomtii mwenye mamlaka, hata asiyekuwa na mamlaka hatutaweza kufanyaje? Kuna mwanasanaa, mimi napenda kumuita mwanasanaa kwa sababu mtu yeyote anayefanya mazingaombwe ni mwanasanaa. Nazungumza kwa ufupi. Alifanya maigizo mbalimbali, lakini igizo la mwisho alikuwa ameweka kamba katikati ya mto. Wangapi wananisikiliza? Usije nikaondoka hapo ukaenda kuniuliza pale ulikuwa unasemaje. Akaweka kamba katikati ya mto. Si kuna mto hapa maeneo fulani? Yani kama ule mto sasa, akafunga kamba mwanzo hadi mwisho, yani ng'ambo hadi ng'ambo. Alafu akapita. Yani aliwaambia watu kwamba mimi naweza kupita hapo. Akapita kutokea ng'ambo ya huku mpaka ng'ambo ya mwisho. Nani anaweza? Wakati anapita watazamaji au mashabiki walikuwa wanasema tunakuaminia, tunakuaminia, mpaka akafika wapi? Akafika ng'ambo, akarudi mara ya pili. Afu mara ya tatu akachukua naita toroli, akapita nalo, akarudi. Alafu alivyorudi nalo, kwanza alikuwa anataka tu kuadhirishia kwamba anaweza kutembea nalo kwenye nini? Si wengi huwa tunafuatilia sana hayo nani mazingaombwe. Kwani mimi mwenyewe tu ndio nimeshawahi kuona. Najikuta watakatifu sana na wakati mnaangalia tamthilia. Kwani ora nimefikia wapi? Yes, tunaongea ukweli. Kwa hiyo sasa aliporudi akatafuta mtu wa kumpakia ndani ya nini? Ya toroli. Akasema jamani, wangapi wananiamini? Unajua kuna utofauti wa kumwaminia mtu na kuaminia, unajua kucheza na kuaminia, unajua kuimba, lakini humwamini, si ndio? Akasema nani ananiamini mimi? Hamna aliyenyoosha nini mkono. Akamwambia basi kama kuna anayeniamini apande hapa nimbebe. Hakuna aliyefanyaje. Akamweka mbwa mle ndani, akavuka naye. Mbwa anarukaruka lakini bado tu alivuka naye, akaenda akarudi. Akamwambia jamani, hamna anayeniamini, niende naye tu, sini hapo. Hakuna aliyefanyaje, hakuna aliyetokea. Tabia tulio nayo maishani siku hizi za nyakati za mwisho ni kumwaminia Yesu kutusaidia kuendesha majukumu ya nyumbani na sio kumwamini. Wangapi wanamwamini? Wangapi wanamwamini Yesu? Yaani nikitoka hapa mnione. Nyie mnasema mnamwamini. Nikitoka hapa mfanyeje? Sasa nichague mtu mmoja wa mfano wakati namalizia.
Mtu mmoja kwenye wale waliosema wanamwamini, kuachana na mtu fulani rafiki yangu ambaye nanukuu kitabu chake hapa. Kwenye hao nani alisema anamwamini Yesu? Unamwamini? Nitumie lugha hii. Kuna madarasa mangapi kwenye nyumba za Waislamu? Kuna mangapi? Moja. Uliamini mwaka gani? 2008. Takriban miaka mingapi wasome? Miaka mingapi?
18, 16.
18. Fanya kila mwaka huo umeleta mmoja kanisani. Una wangapi mpaka sasa hivi? Maandiko yanasema pale, angalia. Ni vile wachungaji wamekimbia. Sema kuna huyu hapa. Si ukishikwa kubatizwa unashikwa hivi. Hivi. Umeona ulivyotoka? Saa hiyo hiyo ukibadilisha zile nguo mbichi ukavaa kavu. Biblia wapi? Unaenda kufanya nini? Kufanya nini? Kushuhudia kwamba mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mzinzi, lakini sasa hivi niko ndani ya Kristo na nipo kwa ajili ya kuwashuhudia ujumbe wake ambao ndio umenifanya niwe karibu na yeye. Sasa sikiliza, kwa kuwa wote tunaweza tukahesabiwa kuwa wakosaji katika hilo, tuazimie sasa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Unaweza usiweze kwenda na Kiswahili, si ni Kiswahili fasaha au ni sanifu. Unaweza usipate uwezo wa kwenda kushuhudia kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya fedha. Ikiwa una muda, tumia muda wako kwenda kushuhudia. Ikiwa una fedha, tumia fedha zako kuwapatia uwezo wale wanaokwenda kushuhudia umeshiriki utume. Amina, amina. Sasa hiyo si ni ya kulazimisha. Ukiwa una uwezo wa kwenda, tumia nguvu zako kwa ukamilifu, kwa uhakika kwenda kuwashuhudia watu habari za Yesu. Sikiliza, kuna wakati hutaweza kuamka kitandani. Kuna wakati hutaweza kutamka neno. Hata kuita mchungaji tu akuombee utakosa hiyo sauti ya kuwaambia watu nahitaji mchungaji aniombee. Na nukuu katika kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 20. Mimi na wewe ukiwa hujaenda kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Umelala, umekaa ndani. Hivi Wapare ni wangapi? Msije nikatamka neno alafu kala kwangu. Wapare ni wangapi hapa?
Upo.
Kwani mimi si nimefanya hivi maana yake ni wangu.
Hebu Wapare punga mkono.
Eti wapo wengi wakati naona wawili kule.
Watatu, wanne. Haya. Ikiwa uko ndani ya kanisa Umpare, unakijua Kipare, alafu kuna Wapare hawakijui Kisabato, alafu wewe unakijua, kuna faida gani? Maana maandiko yanasema mtu asiyependa wakwao ni mbaya kuliko asiyefanya nini. Sasa unadhani wakwao ni wale waliozaliwa ndani ya familia ya mzee nani? Zile familia za Kipare sizifahamu fahamu. Kwa mzee Mbwambo, kwa mzee Mshana, kwa mzee Mdhava, si ndio hivyo au nimekosea? Ikiwa hao ambao ni ukoo ni ukoo wa Mbaga au wa Bwambo au wa Shana hawaja ujua ujumbe wa malaika watatu, uko salama? Ikiwa wewe ni ile jamii ninayoipenda sana, ile ambayo kidogo kama tunafanana, nimeona 1, 2, Wako wengi. Barikiweni sana. Ikiwa umeelewa punga mkono. Nimesema wakina nani? Asante. Ikiwa wewe umekuja kanisani, kabila lako halijajua ujumbe wa malaika watatu, ukifika mbinguni Yesu anaangalia. We Mzava. Haya, Wazava kaa hapa. Wakisogea kwa kwenye Wazava wote, huyu ndo anaenda mbinguni. Haya, rudi mkaungane. Ulihubiri miaka, ulihubiri miaka na miaka, ukafanya injili. Sasa sijui ulikuwa unaifanyia wapi? Utasema hivyo vyote, umetoa sadaka, umetoa nini, lakini anasema toka kwangu sikujui. Kwa Kipare unasemaje? Toka kwangu fuma hangu. Si ndio hivyo? Fuma nje au siku manje? Siku manje. Fuma kwangu. Fuma hangu. Ah. Kumbe nitakijua. Haya, kwa kuwa tumetambua wote tu wadhaifu katika hilo, jioni ya leo mahali fulani umekaa ukinisikiliza na ujumbe huu umeusikia ulivyo mchache, lakini kwa namna fulani agenda yetu kuu ni katika utume. Nimekuja na hichi kwa ajili ya kusaidia Yerusalemu. Kama Yerusalemu majengo yake yamebomoshwa, hatuwezi kutoka Babeli. Kwa sababu tukienda Yerusalemu tutakaa wapi? Mungu alimtuma mtumishi wake akasema, nenda kaujenge mji. Pasingekuwa na nafasi ya wana wa Israeli kutoka Babeli kwenda Yerusalemu kama mji haujajengwa. Hatuna nafasi ya kwenda kuhubiri wengine ikiwa neno halijatukaa mioyoni mwetu. Ni wakati wa kuamka. Mwambie jirani yako, amka katika usingizi wako. Ni wakati wa kuingia kazini. Kuna machapisho pale, kuna vitabu vya Sabato ya Kweli, kuna vitabu vya upinzani haujaisha tena, hicho kwa kanisa fulani hivi ni kizuri kwa baadhi ya watu waliokisoma, ni kitabu kizuri sana. Lakini kuna kitabu cha ujumbe wa malaika watatu. Vyote hivyo ni vitabu vya kufanya kazi ya Mungu. Kuna vitabu vya Jipatie Amani Moyoni viko pale. Ni kitu ambacho kinataka uamuzi na hatima ya mtu binafsi. Yesu akasema, kisha Yesu akasema, mtu anayetaka kunifuata mimi na ajikane nafsi, ajitwike msalaba wake, kisha nifanye nini? Ni uamuzi wako kuingia kazini. Ikiwa amesema mwisho hautafika mpaka injili itakapohubiriwa ulimwenguni kote, ni hakika ya kwamba usiwe na matumaini ya kwenda mbinguni ikiwa hujafanya kazi ya utume. Dakika hizi za mwisho ningependa tu niwasaidie kujua kitabu cha Jipatie Amani Moyoni gharama yake sio kubwa. Mimi ukinipatia hata hichi kipindi cha jioni ninaweza kisiishe nimeimaliza hiyo pesa. Kwanza sina hakika kama inamtosha mtu kwa siku. Lakini kitabu cha Sabato ya Kweli ni nauli niliyoitumia kujia hapa. Narudi. Yaani kama nimeitumia kuja naweza kurudi. Kitu kidogo sana. Hata cha upinzani, hata cha ujumbe wa malaika watatu. Kitabu cha Jipatie ni 4200. Kitabu cha upinzani 5000 tu, yani ni 5000 tu. Alafu kitabu cha Sabato ya Kweli 3500 tu. Kitabu cha ujumbe wa malaika watatu 7500 tu. Hivyo ni vitabu ambavyo unaweza kuvitumia katika kutangaza ujumbe wa malaika watatu, lakini kuna Biblia yasema ni 3500 tu. Kuna maneno ya matumaini, hicho ambacho unaweza ukakipeleka Si mmenielewa? Mmenielewa mjanielewa? Unaweza ukakipeleka na isiwe shida. Na chenyewe ni shilingi 3,000 tu. Jamani, kazi ya Mungu haita, ulimwengu huu unafikishwa mwisho na kuhubiriwa kwa Injili. Unafikishwa mwisho kwa kupeleka habari ya ujumbe wa malaika watatu. Tushibe kwanza ndipo tupeleke Injili. Kama familia yako haina hichi kitabu, jitahidi ukipate. Kanisa lilipofika sio salama. Watoto wamepata mmomonyoko wa maadili usiokuwa wa kawaida. Utakuwa shahidi kwamba Waadventista wa Sabato sio kwamba wao ni watakatifu sana. Mtanisamee kwa kutumia lugha hii. Ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kuna watu waliofunga ndoa ya jinsia moja. Muone kanisa lilipofika. Ni nani atakaye kwenda kuwaokoa hawa nao wasiungue kama Sodoma? Ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mtanisamee vijana wenzangu na mabinti walioko hapa. Ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuna mabinti ni mke na mume hapa ndani ya kanisa, ila sio hapa Buga. Hii ni hakika. Na niseme kitu, kwa muda huu kuna mtu anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana kwa kusambaza ujumbe wa kimya, kwa kusambaza ujumbe wa kimya uliobeba ujumbe wa malaika watatu. Mimi na nyumba yangu hatutakubali kupitwa na hili. Nikwambie rafiki ulioko hapa, rafiki unayenisikiliza, hii itakuwa salama yako, na unaweza usisikie sauti tena kama hii ya upole inayokusihi kuingia kazini. Ukiona kazi zako zimekubana, umekuwa bize bize, Ibilisi anatengeneza nafasi ya wewe kupotea. Jioni ya leo mtu fulani anasema niko tayari Kristo kunituma niende ulimwenguni. Unaweza ukasimama tunapokwenda kuomba. Unaweza ukasimama ukimwambia Yesu, nitie nguvu, na sina ujasiri na sina vitendea kazi fedha, lakini nipatie Roho wako Mtakatifu aniongoze katika kazi hii. Tunapokwenda kuomba na mtumishi wa Mungu Pastor Ayubu Emmanuel Kiamunga, andaa familia yako kwa ajili ya uzima wa milele. Andaa maisha yako kwa ajili ya ufalme ujao. Ndugu yangu na rafiki, tutakwenda na familia yetu tukimtegemea Yesu, na jamaa zetu tukimtegemea Yesu. Ukipenda nafsi yako utaipoteza. Ukipenda ya jirani yako, ya kwako utaiokoa. Mtumishi wa Mungu, tupatie ombi.
Baba mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya maneno makubwa ya mtumishi wako mwinjilisti wa vitabu. Maneno yaliyoko kwenye vitabu ni maneno yako, ni njia ya wewe kwenda kumfikia mtu fulani ambaye sisi hatuwezi kumfikia.
Ni kweli.
Tumekuja hapa na tunasema tunakuamini, lakini wanawezaje kumuita yeye wasiyemjua? Wanawezaje kumwamini ambaye hawajamsikia? Na wanawezaje kumsikia ikiwa hawajaambiwa? Na kitabu ni njia mojawapo, ukiacha wahubiri, ni njia nyingine ya kuambia habari za Yesu Kristo.
Tusaidie Yesu, tufanye kitu fulani kwa ajili ya watu walioko gizani.
Amen.
Asante kwa sababu wewe ulifanya kikubwa kwa ajili yetu.
Amen.
Na sisi tulioko hapa utusimamishe kikamilifu upande wako.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu yote utakayotuambia kwa imani tutayafanya, kwa sababu ndio maana tumesimama.
Amen.
Asante kwa kuwa utakuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Tumeitwa shambani mwa Bwana ili tukafanye kazi yake. Mavuno ni mengi shambani, wavunaji wachache. Tumeitwa na Bwana Yesu ili tukayalete mavuno. Tumeitwa na Bwana Yesu ili tukayalete mavuno. Tumeitwa shambani mwa Bwana ili tukafanye kazi yake. Mavuno ni mengi shambani, wavunaji wachache. Tumeitwa na Bwana Yesu ili tukayalete mavuno. Tumeitwa na Bwana Yesu ili tukayalete mavuno. Nitakwenda mimi na familia yangu, nitakwenda pamoja na jamii yangu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda mimi, nitakwenda nikisubiri Yesu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda mimi, nitakwenda nikisubiri Yesu. Mimi nitakwenda, mimi na familia yangu. Kweli nitakwenda pamoja na jamii yangu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda mimi, nitakwenda nikisubiri Yesu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda mimi, nitakwenda nikisubiri Yesu.
Uliza pale inakaa poa.
Utawezaje kutulia ikiwa ametupa agizo, twende tukaangaze kote, wengi waone nuru. Bwana Yesu anarejea kutuchukua twende mbinguni. Bwana Yesu anarejea kutuchukua twende mbinguni. Utawezaje kutulia ikiwa ametupa agizo, twende tukaangaze kote, wengi waone nuru. Bwana Yesu anarejea kutuchukua twende mbinguni. Bwana Yesu anarejea kutuchukua twende mbinguni. Nitakwenda mimi na familia yangu, kweli nitakwenda pamoja na jamii yangu, kwa kuwa Kazi yake. Nitakwenda, mimi nitakwenda, nikimsubiri Yesu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda, mimi nitakwenda, nikimsubiri Yesu. Mimi nitakwenda, mimi na familia yangu. Nitakwenda pamoja na jamii yangu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda, mimi nitakwenda, nikimsubiri Yesu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda, mimi nitakwenda, nikimsubiri Yesu. Mimi nitakwenda, mimi na familia yangu. Kweli nitakwenda pamoja na jamii yangu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake. Nitakwenda, mimi nitakwenda, nikimsubiri Yesu, kwa kuwa yeye ameniagiza kuifanya kazi yake.